Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 5 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa, kwa moyo mkunjufu kabisa. Nikualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele: uliopata ujauzito lazima kurudi shule, Majaliwa asema sheria inaandaliwa kupitia sera ya elimu. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Chanzo vifo watu 11 Mtibwa chatajwa, habari kamili ni katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yaishauri wa kodi ruzuku bei ya gesi ishuke, habari katika ukurasa wa 2. Majaliwa aita Waganda fursa uwekezaji, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika vituo 100 kufundisha Kiswahili ughaibuni, habari katika ukurasa wa 3. EU yatoa milioni 277 kusaidia waathirika mafuriko, habari katika ukurasa wa 4. Taasisi CRDB yatoa milioni 800 kuwezesha vijana, habari katika ukurasa wa 7. Biteko agiza kasi ya tehama TAPSEA, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika polisi ya nasa magari 12 ya wizi da, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maafa kiwandani, mtambo wa joto Mtibwa Sugar ulivyoua wafanyakazi 11, yumo aliyefanya kazi miaka 35, manusura wasimulia ilivyokuwa kiwanda cha fungwa, chanzo ajali chatajwa, uchunguzi waanza. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika nukuu, Juma Baranda meneja wa kiwanda ikisema, nilikuwa nimechanganyikiwa, lakini baadaye nikawachukua nikawawahisha hospitali. Wakati narudi kutoka hospitali nikaona miili ya watu imelala, wote wakiwa wameshafariki dunia. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili likiwa na habari picha ikionyesha matukio mbalimbali ya baadhi ya miili ya wafanyakazi 11 wa kiwanda cha Mtibwa Sugar ikiagwa katika hospitali ya kiwanda hicho jana, tayari kwa kusafirishwa kwenda maeneo mbalimbali nchini kwa ajili ya maziko. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Dr. Biteko watolea uvivu makatibu muktasi kwa dharau wananchi, habari katika ukurasa wa 17. Sheria wanaopata mimba kurudi shule sasa yanukia. Dodoma, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali inatunga sheria na kanuni ili suala la kurejea shule kwa wanafunzi waliopata ujauzito isiwe hiari ya mtu. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Jarida la afya ndani, jinsi ya kulinda afya yako bila kutumia dawa, habari katika ukurasa wa 12, 13 pamoja na ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika machungu ya wanawake kubebeshwa taka za uzazi, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mchakato zabuni ulivyoacha balaa la mafuta Zanzibar, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele Ijumaa ya leo. Tunatazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele: maafa kiwanda cha sukari Mtibwa, wafanyakazi 11 wafariki baada ya mfumo wa kuzalisha joto kupasuka, wamo raia watatu wa kigeni, huzuni ya tanda walionusurika wasimulia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. NEEC wawezesha wanawake kupitia programu ya Samia, habari katika ukurasa wa 4. TMA tishio la kimbunga Yale anatoweka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Serikali yatoa milioni 250 kujenga daraja la dharura, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika NMB yasaidia pikipiki 20 Arusha, yajizatiti kuendeleza sekta ya utalii, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Polisi da wakamata magari 12 ya wizi, habari katika ukurasa wa 4. Waziri mkuu wa Chad ajiuzuru baada ya mshindi wa kura kuthibitishwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika TANAPA yapongezwa kusaidia wananchi kukabili wanyama wakali, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku.
Nalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mlipuko ulivyoua 11 kiwanda cha sukari, maongezi ya simu ya nusuru wawili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika wadau 1673 wamchangia Lissu milioni 20 kwa siku 5. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Janga ukimwi, tabia bado ni donda sugu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Majaliwa, kuanzia sasa magari ya wanafunzi yawe na walezi wawili. Habari katika ukurasa wa 3. Makonda agiza kukamatwa fundi umeme zahanati yenye madudu. Habari katika ukurasa wa 4. Helikopta za wagonjwa kutua Mloganzila. Habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika Ederson kuondoka Man City. Habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo, uwanja wa AFCON watengewa bilioni 55. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tutazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni waziri mkuu atoa angalizo kwa wazazi, awataka kufuatilia mienendo ya watoto wao shuleni, asisitiza usimamizi wa maadili, ujenzi wa mabweni. Habari katika ukurasa wa pili. SMZ kuwekeza katika madaktari bingwa. Habari katika ukurasa wa pili. Serikali kuanzisha vituo 100 kufundisha Kiswahili duniani. Habari katika ukurasa wa pili. Benki ya NMB yakabidhi pikipiki 20 kwa polisi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika tumedhamiria kuongeza kipato kwa wananchi Majaliwa. Habari katika ukurasa wa 4. Mtibwa yasimamisha uzalishaji baada ya bomba la mvuke kuwa wafanyakazi 11. Habari katika ukurasa wa pili. Biteko awasisitiza makatibu muktasi kujiendeleza kitaaluma. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ashangaza wawekezaji China, Amazing Tanzania yaanza kuleta neema, watalii kumiminika, ujenzi hoteli wanukia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Samia kuongoza mkutano wa uvuvi mdogo Juni 5. Habari katika ukurasa wa 3. Watu 11 wafariki kwa mlipuko Mtibwa Sugar ni baada ya mtambo wa kiwanda kulipuka. Habari katika ukurasa wa pili. Sekta ya afya Zanzibar inawahitaji madaktari wabobezi Mwinyi. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali kuongeza kipato cha wananchi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Dr. Ndumbaro ataja vipaumbele 16 vya wizara, asema. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Samia apongezwa kwa utoaji fursa ya elimu. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu, na gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika Simba inabeba. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili ikipambwa na habari picha ikimuonesha Kennedy Musonda. Lakini pia gazeti hili limeandika Aziz Ki kashindikana. Habari kamili ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Inonga apasua ukweli. Beki huyo wakati wa Simba Sports Club alisajiliwa mwaka 2021 akitokea DC Motema Pembe. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Bajeti ya matumaini AFCON, Dr. Ndumbaro ameliomba bunge liidhinishe shilingi bilioni 285.3 kutoka bilioni 35.4. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Witness aitibulia vijana Queens, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika fungu Man United balaa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika FA Cup kesho Jumamosi ni Manchester City dhidi ya Manchester United, mchezo unapigwa saa 11 jioni. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Lakini pia nalo gazeti Champion lenyewe limeandika faili la usajili Simba la vujishwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bosi Simba afafanua watakavyombeba Aziz Ki. Panga la mpitia kiungo Yanga, Yanga Sports Club yamalizana na majembe matano. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Aziz Ki Feitoto wafungukia ufungaji bora, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Champion. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele.
Magazeti ya habari mikononi mwangu, nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni safari ya AFCON 2027 ya anza, Yanga yaliteka bunge. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ni vita ya kubaki nafasi ya pili ligi kuu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo. Lakini pia gazeti hili limeandika mtoto aweka rekodi ya sanaa duniani, habari katika ukurasa wa 23. Leverkusen yashindwa kuweka rekodi Ulaya, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.